Hebu sema ahadi za Mungu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuomba sawasawa na ahadi. Yaani utafute hata ahadi kamoja au kawili au kahadi vitatu, umwambie Mungu umefanyaje? Mungu umesema. Yesu atusaidie sana. Kwa nini unachelewa kuongezeka? Kwa sababu hausemi sawasawa na ahadi za Mungu. Kila mwaka una neno lake, si ndio? Mwaka wa kuongezeka, si ndio? Na kuna andiko pale, kuongezeka ni ahadi ya nani? Sema ya Mungu. Biblia inasema Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida, si ni sawa? Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa faida, sawa? Ukipata faida lazima ufanyeje? Lazima uongezeke. Sema amina. Asiyepata faida haongezeki. Chanzo cha faida ni nani? Sema ni Mungu. Sema ni Mungu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu atufundishaye tupate nini? Tupate nini? Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa faida. Kama haupati faida unasema Mungu, katika jina la Yesu, biashara hii haina nini? Kuna mtu ananielewa? Laana zote unazoziona ni za Mungu, lakini msimamizi mkubwa wa laana ni shetani. Kwa hiyo shetani anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu, kwa kosa alilolifanya huyu anastahili kupewa hichi. Kwa kama shetani anasimamia ahadi za Mungu, mimi na wewe ni nani tusisimamie ahadi za Mungu kwa yale tunayoyataka? Najua shida nyinyi huwa mnaangalia mazingira ye. Mwangalieni mwenye mazi. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Yaani kila unapoangalia mazingira, mazingira yanakuambia hautoboi, haufanyaje? Mazingira yanakuambia utakufa, utafanyaje? Lakini mzaburi alijua akasema, pamoja na kwamba niko ICU, akasema kimoyomoyo, sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya nani? Sasa mzaburi aliongea kimoyomoyo. Umenielewa? Baada ya Mungu kumrudishia uhai sawa sawa na neno lake. Amen. Ndio akaja akaandika sasa kwamba sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya nani? Ni ahadi za nani? Kuishi kwako ni ahadi za nani? Mateso yako sio ahadi za nani? Kuna mtu ananielewa hapa? Kama mateso yako yangekuwa ni ahadi za Mungu, asingesema mwizi haji ila aibe na kuchinja. Mwana wa Adamu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Yaani uwe na uzima kiasi kwamba umwambukize na jirani yako, na jirani amwambukize jirani yake. Sema amina. Kwani hapa nakuambukiza nini? Si ni upako? Upako ni nguvu za Mungu zinazorahisisha mambo magumu kuwa mepesi. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina.